Siamini. Siamini mwanangu.
Mama. Mama.
Naam mwanangu, niko hapa.
Na Lulu yuko wapi mama? Nimekumbuka kila kitu sasa mama. Hivi Lulu ni wa kunifanyia vile mama? Hapana. Lulu mke wangu. Hapana. Mama. Nakuomba unisaidie kuitoa hii pete mama. Na sitowahi kuivaa tena pete hii.
Siamini mwanangu. Nataka ujue pembeni mwako yuko mwanamke ambaye hatawahi kukusaliti maishani mwako. Watakusaliti wote, lakini sio mimi mamako. Na ndio maana nikakwambia kama una hasira urudi kijijini.
Mama. Uvumilivu na upole wangu ndio ulinishinda. Nisingeweza kuvumilia yale yote mama.
Siamini mwanangu. Sio sasa. Mwanamke uliyempenda alikusaliti na mkuu kazini kwako. Safari zote ulizokuwa unaziona alikuwa anajaribu kuiavya mimba iliyokuwa yako, kwa sababu asingeweza kufanya mbele yako, kwani ishara za kuiavya mimba hazifichiki mwanangu.
Na mbona ungeweza kuniambia mama?
Pole mwanangu, haikuwa wakati mwafaka wa wewe kujua, na hata mimi sikujua hivyo unavyofikiria, kwani habari hizo nilizipata pindi tu nilipofika mjini, na ni kwa sababu niliwasiliana na mfanyikazi wa shule yenu.
Na kabla hujaenda kwa mwanao, hakikisha uje tuonane kwanza. Uje tupatane, niko na mazungumzo na wewe. Sawa. Ah, usijali mama, ukija utapata ujumbe kamili. Pole kama nitakuwa nimefanya makosa kukwambia, ila ile yenye alikuwa akiipitia siamini ilikuwa inanichoma sana. Aliishi kuniulizia kuhusu Lulu mke wake, ila sikujua namjibu vipi. Hata sasa hivi hayuko kule ndani. Siamini rafiki yangu, niko hapa. Kwa kweli najuta sana, nafsi yangu inanisuta. Ningelijua yatakuja kutokea haya, ningeharakisha kukwambia, ila nilihofia kupoteza kazi yangu, na pia mwalimu mkuu alinitishia sana. Nilihofia usalama wangu.
Si Chumvi huyu? Habari yako Chumvi?
Nzuri.
Pole kwa kazi. Nadhani unakifahamu chenye nimekuitia hapa. Na kile chenye umekiona pale, na kuomba ibaki siri baina yako wewe na mimi, kwa sababu endapo nikikisikia kwa mtu mwingine yoyote yule, basi itakuwa mwisho wako wa kazi. Umenielewa vizuri? Na Utajiingiza kwenye shida wewe na familia yako. So yatilie maanani haya. Nasikia Chumvi? Umenielewa?
Nimekuelewa.
Eh.
Siamini. Hivyo ndivyo ilivyokuwa.
Chumvi, siwezi kukulaumu rafiki yangu na wala siwezi kukukasirikia kabisa. Mama, nakupenda sana mama. Acha tuache maisha yaendelee sasa. Na hata asipoendelea mama, sitowahi shiriki tena mchezo uitwao ndoa. Si mchezo mzuri kabisa mama, hasa hasa kwa mchezaji kama mimi niliyependa kwa moyo wangu wote.
Usijali mwanangu. Usijali mwanangu. Sina pingamizi na hilo kabisa kwa sasa.
Sawa mama, naomba mnisaidie niende chooni.
Siamini. Naomba unisamehe. Tamaa ndo zimeniponza. Hata siku ile upate ajali, mwalimu mkuu aliamua kukimbia bila mimi mwenyewe kujua. Na mpaka sasa yani naishi tu kuteseka.
Tafadhali Lulu, ningekuomba ubadilishe mada ili amani kati yangu na wewe izidi kutawala.
Naomba unisamehe. Siamini. Hata ujauzito unaona hivi ni wako.
Tafadhali, sikuchukii na wala sitawahi kukuchukia kabisa. Na kuhusu swala la ujauzito, mimi nakuombea kila laheri kwenye safari yako.
Naomba unisamehe.